Wakulima wa chama kikuu cha ushirika RUNALI wamekishukuru chama hicho kwa kuwapatia ruzuku ya 100% ya mbegu ya alizeti na ufuta, kwani upatikanaji wa mbegu bora ulikuwa ni changamoto kwa upande wao.
Na tunaweza tukasema kuwa ni namna gani RUNALI sasa wameona umuhimu wa kutokutegemea mazao makuu mawili, zao la ufuta na zao la korosho. Kwa sasa wameona wakulima wa wilaya hizi tatu wana kila sababu ya kuanza sasa safari ya maendeleo kupitia mazao mengine likiwemo hili zao la alizeti. Jambo hili litaweza kuinua pato la mwananchi wa wilaya Nachingwea, Ruangwa na Liwale kupitia zao mbadala, zao jingine kabisa nje ya zao la korosho na ufuta.
Lakini pia alizeti itatuongezea kupata mafuta sisi wenyewe binafsi. Lakini pia kuna shida ya kwamba mbegu sisi kama wakulima wakati mwingine kuzifahamu hizi ni mbegu mzuri inakuwa ni shida. Lakini imefika mahali tayari tumeshapata ukombozi kwamba tayari tumetoa mbegu ambayo ina uhakika.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa zoezi la utolewaji wa ruzuku hiyo, kaimu meneja ambaye pia ni mhasibu mkuu wa chama hicho Hashimu Mtangara amesema kuwa ushirika umeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuongeza mazao ya biashara kwa wakulima, na pamoja na hilo mataka wakulima kulima zao hilo kwani tayari soko lake ni la uhakika. Huku kwa upande wake kaimu mwenyekiti wa chama hicho Moses Mpwapwa ametoa wito kwa wakulima na viongozi kuzitumia mbegu hizo kwa ajili ya kilimo na sio vinginevyo. Hii ni Faida TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Tayari na sisi tumeshaitengenezea mkakati ambayo inaweza ikamsaidia mkulima kuona upatikanaji au uhakika wa soko huko ndani ya chama chetu hiki kikuu cha ushirika RUNALI. Kwa hiyo RUNALI ina mpango wa kufunga mashine ya kukamua alizeti, tayari iko kwenye hatua za mwisho. Sasa kwa sababu tumeamua kuweka kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti, tumeona kuna umuhimu wa kuwa wazalishaji wa hilo zao sisi wenyewe.
Ili uweze kupata ukamuaji wa mafuta ya alizeti na ufuta ni lazima ukabiliwe kwanza na changamoto ya upataji wa malighafi. Kwa hiyo sisi ili tupate malighafi kwa uhakika, tumeamua kama chama kikuu tutafute mbegu na tuitoe kwa ruzuku ya 100%. Ndicho kitu tulichokuwa tunakifanya leo. Lakini pia tunaendelea kutoa wito kwa viongozi kwamba mbegu hizi zisiende kutumika matumizi mbadala zaidi ya yale matumizi ya mbegu kwa ajili ya kwenda kuzipanda kwenye mashamba.